Swali linasema
Unasema
kwamba tuambie katika ile saifa jana iliyoachiwa bana ya All Stars Zigua bana, ungekuwa nani ungerekebisha mistari yako pale?
Ah, mwanangu acha.
Taja mtu mmoja tu kama inawezekana, taja yoyote yule.
Hapo bwana. Hapo wewe mi no comment, nikwambie tu.
No comment, okay?
No comment kwa sababu sijasikiliza yote.
Okay, basi haina shida bana, tumeona jinsi gani bana unavyowakubali wasanii wa Kizigua bana, Dragon bana.
Yeah.
Je, yani katika ile saifa yote ulivyoisikiliza bana, ni msanii yupi ambaye umevutiwa na yeye bana, unataka kufanya naye kazi bana?
Ni msanii gani nataka kufa? Mi wasanii wote wa Kizigua nataka kufanya.
Yaani amekuvutia, ungependa kufanya naye kazi kwa sasa hivi tunavyoongea na wewe bana, yani kuanzia kesho, kesho kutwa, yani amekuvutia ndani ya saifa ile bana, ili ukafanya naye kazi, msanii yupi?
Wasanii wote wa Kizigua nataka kufanya nao kazi.
Wote unataka kufanya nao kazi.
Yeah, wote, lakini ni
Neno moja kwa Topaz basi, unamwambiaje Topaz bana? Neno moja tu.
Topaz aendelee kupigana.
Endelee kupigana eh?
Aendelee kupigana, aendelee kufanya mziki, aendelee kufanya ni manama, yani wewe tuseme tu aendelee kupigana kwa ufupi, unaona, kwa sababu jamaa ni msanii mzuri sana na anamkubali pia.
Okay, tuambie wewe ungekuwa ni Bantu Flavor bana, ungerekebisha nini kwenye kazi zako?
Yeah. Ningerekebisha tuseme ningerekebisha dharau.
Dharau eh?
Una dharau.
Yaani unataka kuniambia kwamba kidogo tu hapo, kidogo tu unataka kuniambia kwamba Bantu Flavor anadharau, kwa sababu bana, kati ya wasanii ambao nishawahi kupiga nayo story ni ikiwemo Sudi Mzigua bana.
Ningerekebisha dharau zao.
Sudi Mzigua tulisema naye bana, akasema kwamba mimi bana napenda kufanya na kila msanii kazi, na mnukuu Sudi Mzigua amesema napenda kufanya na kila msanii kazi bana, lakini kuna hawa wasanii ambao naweza nikakwambia bana, naweza nikafanya nao kazi kwa haraka sana. Dr. Flavor alimtaja, anasema ni mwanangu peace sana bana, anamkubali sana, ila Omari K na Bantu Flavor ni watu ambao yani tuseme kama wana dharau fulani hivi ndani yake bana.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba anadharau mshikaji bana.
Yeah, na sio kwa ubaya, labda akisikia hii atasema
Sio kwa ubaya ya, ndio maana nikakuuliza bana, ungekuwa Bantu Flavor ungerekebisha nini? Unajua mtu anapokomontiwa bana, anaenda kurekebisha kitu. So ndio maana ukasema bana, umesema kwamba ungekuwa Bantu Flavor ungerekebisha dharau zako na nini?
ningerekebisha dharau zangu, unaona, na ningerekebisha dharau zangu, na pia wajua, yani ningerekebisha dharau na pia nikisema kitu ningekitekeleza.
Na nini? Ungekitekeleza.
Unaona jamaa, yani, ya jamaa anasema vitu vingi sana, especially jamaa ni msanii ambao sasa hivi akiachia nyimbo zake watu wana pay attention sana kwa nyimbo zake.
Wanampenda sana, wanamkubali sana.
Na yeah, ni nakwambia mimi anakubalika, lakini yale maneno nitaachia ngoma kesho, kesho kutwa ama mwezi ujao, alafu kimya.
Okay bana, tutaenda kumtafuta Bantu Flavor bana, tutamleta ndani na nani.
Unaona eh?
E bana, tuambie Dragon Machine bana, kuna huyo anamuita De Cobra, De Cobra bana, ambaye ni msanii pia wa Kizigua bana. Na tumesikia moja nyimbo ya rap zake ndani ya nani bana, ya nini? Ya hii saifa bana, akisema kwamba bana nawasha moto nyuma chiribiti sijui nini bana, kila kitu bana, amesema vitu vingi sana. Unajua wasanii wengi sana kwenye hii saifa bana wamefumba maneno yao bana, ila anahitaji muda bana kuwachanganua vizuri, na nitawatafuta wote bana. Tuambie bana, unamkubali De Cobra kwa kiasi gani?
The Cobra, kwani kuna msanii anaitwa The Cobra anafanya mziki?
Ya, Wakizigua, hujamsikia kwenye saifa bana?
Hamna, ndo labda sijamaliza mimi.
Okay, basi yupo msanii bana, ni msanii ambaye yupo karibu sana na Jeyshine bana.
Sijamaliza. Sijamaliza mimi, sijamaliza saifa yote, labda
Ni msanii bana ambaye bana yupo karibu na Jeyshine. Umjui pia De Cobra bana?
Wanangu, hamna, hamna.
Umjui De Cobra?
Labda simjui.
Hivi wewe ungekuwa Topaz bana, ungerekebisha nini katika maisha yako?
Ningerekebisha kutokuwa online ndani ya social media.
Kutokuwa online? Yeah.
Yule jamaa nikwambie mimi, yule jamaa ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu, ni brother, yani nikwambie tu, lakini ni mvivu sana kuingia kwenye nani social media.
Ndio, kwa ufupi tu kidogo, kwa ufupi tu hapo. Kwenye media. Alright, alright, alright.
Yeah.
E bana, hebu tuambie bana, kutoka ulipoanza mziki wako mpaka sasa hivi bana, umenufaika kwa kiasi gani, ama ni kitu gani bado kinazidi kukunufaisha kwenye huu mziki wako unaofanya mpaka sasa hivi?
Kwanza nikwambie katika wasanii wote wa Kizigua ambao tunaofanya mziki sasa hivi, nikwambie hakuna msanii ambaye anailipwa kwenye huu mziki.
Kwa ufupi tu. Ndio.
Unaona? Lakini nimeona jinsi unavyozidi kufanya mziki ndo unavyozidi kujua mengi kuhusu mziki.
Naam, naam.
Unaona, eh? Na mimi kwa binafsi yangu naweza nikasema kwamba nilichonufaika kwenye mziki wangu
Ndio. Ndio.
ni kujua nitaachia lini mziki wangu, yani ile timing ndo ambacho nimenufaika sana, kwa sababu ukiwa na timing itakuwa kila kitu, yani kitu basi utakuwa yani unakipiga on point, una so yeah, seme tu hapo.
Ndio. Ndio. Okay, basi tuambie ni kwa kiasi gani umenufaika?
Sasa vipi, kihela ama kivipi?
Yeah, kivyovyote vile bana, kuna mafanikio unayaona bana ndani ya mziki wako, labda bana unaona bana, mimi naona naingiza kiasi, nimepata simu bana kupitia mziki wangu, nimepata simu kupitia mziki wangu, nimepata kitu fulani.
Mimi niseme
Japo msanii wa Kizigua halipwi bana, lakini inabidi sasa sisi tujitume, na jinsi tunavyojituma ndio jinsi ambavyo mafanikio yanavyozidi kuja.
kupitia mziki wangu
Na tumeona albamu yangu, nisikilize Dragon, tumeona albamu yako bana, albamu ni kali sana, mimi mwenyewe nimeipenda sana bana. Ile album bana ni album ambayo bana wewe ukiniambia bana unufaiki na kitu chochote bana, nitakuwa sikuelewi ndugu yangu katika mziki bana.
Mziki biashara bro,
Ndio biashara, ndio maana nikakwambia bana, katika ile album niliyoiona bana, ukiniambia sinufaiki na chochote siwezi nikakuelewa ndugu yangu. Hebu sema ukweli bana.
Mziki biashara. Sasa hivi mziki hata kama uwe mziki gani, sasa hivi mziki biashara. Na mimi ndo maana
Okay, tuambie katika biashara yako mziki umenufaikaje?
nimepata nilicho mimi nimeuza albamu yangu.
Umeuza albamu yako kwa asilimia ngapi? Labda tuambie tu hapo asilimia ngapi?
Nimeuza. Hiyo sasa ni yangu mimi mwenyewe kutaja. Unaona, nimeuza.
Okay bana.
Unaona.
Dragon bana, tunaenda katika swali lingine bana. Tuambie ukaribu wako na Omari K upoje bana? Omari K huyu wa Upendo Record bana.
Mimi na Omari K hatuna ukaribu wa kivu sana.
Hamna ukaribu, lakini ni msanii wa Kizigua na tumemkosa kwenye albamu yako bana. Vipi?
Wajua kila kitu, yani wajua kila mtu hawezi kuwa kwenye album. Yani mimi nyimbo zangu ninavyozipangilia, mimi naandika nyimbo, nikishaandika nikimaliza, alafu naangalia ni mtu gani atakaa kwenye verse fulani ama kwenye chorus.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Kwa hiyo hujaona hata verse moja hapo bana, tukaenda tukamweka Omari K pale ndani bana.
So siwezi tu
Hujaona hata verse moja bana, tukaenda tukamweka nani Jeyshine pale ndani bana. Hujaona hata verse moja bana, tukaenda tukamweka. Yaani hujaona zote hizo bana.
mwanangu, bado tunaendelea na safari ya mziki, labda kwa mbele huko inawezekana.
Kwa mbele inawezekana eh?
Unaona? Ya, kwa mbele inawezekana, lakini sasa hivi bado sijaona.
Hujaona.
Labda kwa mbele nikiona, yani kwa mbele huko nikiona sasa kuna sehemu fulani Jeyshine anaweza akakaa, basi tunamuita Jeyshine.
Hivi Dragon ameoa?
Kama kuna sehemu fulani. Dragon ameoa na watoto kama kawaida.
Ana watoto kama kawaida bana.
Yeah.
Hebu tuambie bana, we je, ungekuwa wewe ndio Dr. Flavour bana, we Dr. Flavour katika ile ngoma ya Baba Isagolo ungeenda kurekebisha nini?
Ile ngoma iko perfect bwana, isingerekebisha chochote.
Yaani unamkubali 100% bana Dokta.
Unaona? Ya jamaa anamkubali 100%, yule 100% yule ni yule.
Pongezi sana. Pongezi sana, pongezi sana kwake bana. E bana, tuambie je, tunatarajia kuona albamu nyingine bana ukiachia hii albamu ambayo tule. Hebu itambulishe kwanza hii albamu yako bana kwa jina, maana unajua kidogo bana wana BAZZIKA Media sometimes bana tunaweza tukaisoma kwa vingine na wewe mwenyewe unajiita vingine bana hii albamu yako. Bana tuambie jina la albamu yako inaitwaje?
Albamu inaitwa Luhu.
Luhu.
Yeah.
Luhu. Luhu ya roho ama luhu ya nini?
So Luhu hiyo hiyo ya roho hiyo.
Ya roho. Bana, kati ukiachia mbali Luhu bana, je, tutarajie kuona album nyingine tofauti na Luhu?
Yeah.
Je, ama tutarajie tu kumwona Dragon akiachia mziki wake kama tu mara ya kwanza bana, anaachia mmoja mmoja tu kama kawaida tu mziki bana, au kuna EP itakuja tena baada ya hii nani?
Nikwambia sasa hivi mziki ni biashara. Sasa hivi hakuna single.
Ndio. Ni album.
Unaona? Yani asa wasiojua mziki wafuatilie mziki vizuri sana. Sasa hivi hakuna single. Sasa hivi wewe unaachia EP, unaachia album, unaachia EP. Yani mziki ni biashara, mziki unalipa. Lakini ni jinsi yani wewe mwenyewe jinsi ambavyo unavyotaka, unataka ukulipe huu mziki basi basi wewe utakulipa. Kama hutaki tena basi ndio hivyo. Lakini mziki ni biashara sasa hivi. Sasa hivi mimi yani hii album nimetoa, next sitoi tena single, natoa album ama natoa EP.
Mpaka lini tutarajie kuiona lini hiyo album tena, ama mpaka baada ya miaka miwili ama?
Kwanza album ziko kama tatu.
Okay, tuambie hii albamu ya kwanza ya Luhu ilikuchukua muda gani kuiandaa bana, ama miaka mingapi?
Hii album ya Loohu imenichukulia kama miezi 7.
Miezi 7. Ngoma yako na Dr.
Yeah.
Flavour ilichukua, yani ile ya remix ilichukua miezi mingapi?
Ile ya remix kwanza haijachukua miezi yoyote. Ile ya remix ambayo mimi nilivyotoa ile, yani nilivyotoa ile Binadamu, kwa sababu ile Binadamu mimi imenichukulia siku 2 kuiandika
Binadamu hana mbazi, hana A wala B. Weva ntumira shilingi ama nankutumire jini. Wadanta mapesa unanayo wegalusa maskini. Wena miye chilawa ndaimwenga manya. Chikozo dimwenga chijahero dimwenga manya. Jero waona bora ngone ama ukaniduge. Mara watamani unigale msukulu ukanifuge. Wow. Wow.
Ndio.
na kwenda kuirekodi. Nilivyoitoa, yani mimi nikamtumia Dr. Flavour akaisikiliza, alivyoisikiliza tu akasema aende kutoa remix.
Ndio. Okay.
Nikamwambia poa.
Okay.
Unaona eh? So
Sawa sawa, tumekuelewa.
yeah.
Je, baada ya miezi mingapi unatarajia albamu mpya umesema?
Yani tuseme Julai kunatoka albamu nyingine.
Albamu nyingine.
Yeah.
Ni albamu gani hiyo tunaweza tukitambulisha hapa bana?
Yeah.
Hiyo albamu inaitwaje labda?
Hiyo album naona niliwahi kuandika kwenye media, nimesema kwamba baada ya hii album kutatoka album nyingine ambayo inaitwa Bad Dreams.
Bad Dreams.
Ni mimi na Topaz. Yeah.
Wewe na Topaz pia anajashirikishwa msanii mwingine.
Yeah, ni mimi na Topaz. Wasanii wengine ambao walioshirikishwa wapo, lakini hiyo album yani tumeitoa, yani tuseme ni mimi na Topaz, tumeshirikiana mimi na Topaz.
Ndio.
Lakini kuna wasanii wengine pia wameshirikishwa humo ndani. Lakini albamu ya watu wawili.
Okay bana, okay bana, Dragon Machine bana, asante sana bana kwa uwepo wako ndani ya studio za BAZZIKA Media bana.
Unaona eh?
Tuna appreciate uwepo wako pia kwa kuweza kuturespect bana, kusikiliza sauti yako ndani ya BAZZIKA Media bana. Wana Bazzika, hii ni Planet Leo, Bazzika na tupo na Dragon Machine, na baada hatujamaliza kipindi chetu tunazidi kukuletea mengi usiyojua ndani ya Planet Leo bana. Utasikia vingi sana kutoka kwa Dragon Machine bana, kama alivyoweza kuachia mara ya kwanza aliachia ngoma yake ya Loohu ambayo ndani yake imeshirikisha wasanii wengi sana bana. Kwa mfano kama vile amemshirikisha Dr. Flavour, amemshirikisha Dayoo bana,
Nakunga we mwenzako la kutaka hivyo mkubalie nakutaka hivyo. Na unitende vihi nakugamba me nakunga mwana
amemshirikisha nani wanamuita Mavokali,
Shika mwenzenu Ngoja nkugambe memnyenyu yansusuka mafundo chifundigwe jero nona yafu.
amemshirikisha mle ndani Bantuflavour na Topaz pia wapo mle ndani. Dragon bana, pongezi zako bana kwa hii albamu yako ambayo umeiachia ndani ya miezi tu kadhaa iliyopita nyuma bana. E bana Dragon, tunarudi kwako tena bana, tunaenda katika interview yetu, bado tunazidi kuendelea bana. Hivi bana Dragon, ndani ya albamu ya Loohu bana tumekuwa tukiziona sana bana, audio zimetoka zote bana.
Yeah.
Je, tutarajie kuziona video zake zote ama ndo basi imetoka albamu ya audio ni audio peke yake?
Videos niko na 5 tayari ambazo ziko tu ambao nitaziachia.
Unaenda kuzirelease lini bana?
Kazi bado yeah.
Okay, sawa sawa bana. E bana, tunaenda katika challenge bana. Unajua tunapoenda kufunga katika kipindi chetu bana, tunakuwaga na challenge ndogo ndogo ambazo tunaenda kuzitoa katika kipindi chetu bana, kama kuconfuse tu akili bana. Sijui upo tayari katika hizo challenge bana?
Yeah.
Upo tayari? E bana Dragon Machine bana tu. Wewe hivi umesoma shule?
No, mimi nimesoma tu yani niseme
Umesoma sana, umesoma sana. Hivi?
kiuzuku, yani mimi naweza nikawaambia muongeze kwanza hii TV yenyu, yani iwe TV kubwa sana, na najua kwamba itakuwa rahisi, unaona, haitakuwa rahisi, nyie muendelee kupigana nini, na kuna siku tu itakuja kuongezeka, so mdogo mdogo.
Ndio. Ndio. Okay basi haina shida bana Dragon Machine bana, tunaenda kumtafuta Topaz bana, tupige naye story bana. Tutakuletea mengi sana usiyojua kuhusu Topaz pia bana, utakuja kumsikia bana. Maana una comment yako ulompatia Topaz hapo tumerekodi sana ndani mwetu bana. Dragon Machine bana, tunaenda kufunga kipindi chetu bana, tutakutafuta katika kipindi kingine ambacho bana tukipata comment zote zile. Hebu tuambie bana, unapatikana katika mitandao ya kijamii kwa majina gani? Hebu tupatie nani majina yako.
Mimi Instagram ni Dragon Machine, Facebook ni Dragon Machine. Kuna Facebook ambao mimi natumia mimi mwenyewe binafsi ni kama ni mimi mwenyewe, natumia Hakim Abdallah, alafu kuna TikTok natumia Dragon Machine, kuna Twitter natumia Dragon Machine, kila sehemu ambayo utakapoenda, YouTube Dragon Machine, unaona kila sehemu, Boomplay, Audiomack, popote pale, wewe tu Dragon Machine.
Ndio. Ndio. Alright, Asante sana bana, asante sana bana. Show love basi kwa BAZZIKA Media, show love.
Ya nawaonyesha na upendo mkubwa sana, na muendelee kufanya kazi, na sisi tupo nyuma yenu. Unaona, sisi tupo nyuma yenu, msijali. Yani kila kitu kitakuwa fresh na kila kitu kitakuwa sawa, na Mungu atusaidie wote.
Asante sana bana. Bana, mimi ni J Brown bana, yupo H Yero nyuma ya kamera pale bana, na hii ni Planet Leo ya Bazzika. Tulikuwa na Dragon Machine ndani ya interview yetu ya Planet Leo, na tunaenda kufunga kipindi chetu kama ilivyo kawaida bana. Asante sana Dragon Machine, hebu neno lako moja bana kwa wana Bazzika nao bana wakusikie kwa siku ya leo.
Wanabazika kwanza, kila kitu hakitokuwa rahisi. Kuna mambo mengi sana katika, kama nyinyi ni team, basi kuna mambo mengi sana yatakuwa magumu kwa sababu ya kuna kuto kuelewana na kuna kuelewana. Basi at the end of the day nataka mje kuelewana, ili mradi hiyo TV tusije kuambiwa tena haipo, ili mradi hiyo TV iende juu kabisa, na muendelee kuelewana kwa upendo, kuonyeshana upendo na heshima ndo kitu kikubwa sana kwenye timu.
Asante sana bana, tunaenda kutokea hapo leo bana, tunashukuru sana bana. Mengi zaidi usiyoyajua bana, tutazidi kukutafuta pale utakapopata komenti zako ndugu yangu. Achia komenti zako pale chini. Tunapatikana katika YouTube channel yetu ni BAZZIKA Media, TikTok ni BAZZIKA Media, pamoja na Facebook pia tunapatikana BAZZIKA Media bana. Zote zile utakazotafuta bana, tafute tu katika jina la BAZZIKA Media bana. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike na kucomment katika core channel zetu zote bana. Tunakupenda wewe kama unavyotufuatilia sisi, na tunazidi kukupenda, tutakupenda, tutakupenda BAZZIKA Media bana. Safari ya maisha ni yetu sisi wote bana.